Sasa ukisema wewe ni Protestant, uko na definition ya ile mot protestant. Ukiangalia neno protestant manake rebel, kwa Kiswahili manake muasi.
Sawa, hakuna haja kusema tupishane mimi na wewe.
Mimi nasema kweli.
Sikia, hujasema kweli, kwa sababu nitaenda kufanya uchunguzi, na wakati unasema ke mie niko muasi, sitakatala, lakini wakati unaambia mwenzako iko muasi, usije kuwa wewe wa kwanza muasi.
Ndio.
Sasa wawasi wanajuanaka au kwao, na haina haja kusema ke kubishana mwenzako kupitia uasi.
Hivi.
Nataka nikuulize swali yangu, kwa sababu haina haja kusema ke juu ya Protestant ndio nilipenda ke niseme wazo yangu kwako.
Ndio. Kulikuwa na pointi moja nataka nikusaidie juu nasema hivi, muasi ndio anajuaka muasi mwenzake.
Ndio.
Hivi Yesu alipokuja duniani hakuwajua waasi?
Tunageuza pale vile. Subiri kwanza nikuulize wazo yangu.
Nilijua kwamba hautajibu, ndio maana nitakosha kwamba sio kumjua muasi mpaka uwe muasi, kwa sababu watu wa Mungu wanajua waasi, lakini waasi wenyewe hawajuani kwa sababu wao hawajiiti kama ni waasi. Leta swali kaka.
Asante sana. Subiri nikuulize swali yangu.
Swali. Ndio.
Sasa tunasema kama Yesu naye alikuwa Muislamu ama ndio?
Ndiyo, alikuwa Muislamu.
Alikuwa Muislamu.
Ndiyo.
Sasa kwa nini sasa Yesu alibatizwa kwenye maji?
Ha?
Sasa Waislamu wabatizwe kwenye maji? Ile ni ulizo yangu. Sijue kama mnaweza kunipatia mwangaza hapo.
Hivi nikijibu kwenye Biblia na utaikataa utaikubali?
Subiri kwanza, haujawahi kunijibu. Ile ni swali ya subiri.
Ndio mimi nasema ndio, mimi nitajibu kutokana na maandiko.
Yesu alibatizwa kwenye maji, si vile? Paske wakati Yohana Mbatizaji alibatiza Yesu, wakati alieneza miaka fulani alibatizwa. Sasa mimi nakuuliza, kama unasema kama Yesu alikuwa Muislamu, sasa nyinyi Waislamu kwa nini hambatize watu?
Ndio nasema nataka nijibu kwanza ubatizo.
Ya. Ndio napenda nimulie hapo.
Si ndio nasema unisikie kaka.
Asante sana.
Kuna kitu kenye unadokeza, kuna Yesu kubatizwa na Waislamu. Je, na nyinyi Waislamu mnabatizwa? Kwanza mimi nataka unihakikishie aliyembatiza Yesu ni nani?
Aliyembatiza Yesu, paske hatutasema ke hivi, lakini tukifuatana na Ufunuo, hata Ufunuo kulizaliwa wakati Yohana alikuja, wakati Yohana alizaliwa mbele ya Yesu, Yohana alikuja kufungua njia.
Asijauliza kokote.
Subiri, hata nikwambie, subiri na mimi.
Tatizo unapita mbali. Mimi nataka tu niambie mimi sikukatiza, nasema hivi, nielezee aliyembatiza Yesu ni nani?
Subiri. Kwa nini unanikata ndugu? Aliyembatiza Yesu ni Yohana. Paske sauti ilitoka katika jangwani ikisema.
Andiko sasa, andiko sasa. Andiko.
Lakini
Andiko, andiko, toa andiko. Na tatizo kaka wa shati ya samani kidogo, ukionong'oneza kwa masikio unatupoteza. Kaka, unajua sasa mtu anaongea mbele za watu, ongea kitu kwa nacho certitude. Mimi siwezi nikajibu kitu kenye mimi sijui. Kwanza nifahamishe ile andiko tulisome, alafu na mimi nilione, ndio tuongee mimi na wewe wapi imeandikwa kwamba Yohana akambatiza Yesu.
ndio
Toa andiko.
tunasema hivi mzee.
Na kama hauna niambie mimi nikusaidie.
Sikia baba, sikia mzee. Ndio. Mimi niko kijana na ndio mimi niko kijana na uko kijana.
Na mimi niko kijana. Ndio.
Basi hakuna mwenye anapenda azeeke mbele ya wakati, lakini sharti tujiite sisi wote ni vijana. Mbele ya Mungu tuko watoto wake, na hakuna mzee, hakuna mtoto, hakuna kila mtu, sisi tuko watoto.
Mungu hajazaa.
Sasa swali niko hajazaa ndio.
Tuende kwenye pointi. Andiko gani Yohana akambatiza Yesu?
Sasa mimi tunaweza kuwa na maandiko mengi, lakini kukamata andiko, lakini nasikia mama Yesu, Yohana alibatiza Yesu, Yohana Mbatizaji, hivyo tu.
Siombe mengi, naomba moja tu. Ngoja mimi nikusaidie kaka.
Ukinisaidia na andiko ni sawa.
Ngoja mimi nikusaidie kidogo.
Ndio.
Marko 1:4. Mimi nikusaidie kidogo. Unajua kaka yangu, ndio mimi sikutaka uje uko na confidence kama unajua vile uko unaongea. Kwa sababu ukiongea na ukali, kwa hiyo utakwamia ni kwenye andiko. Kwa sababu mtu anapoelezea kitu hoja, kwanza kisa niko na temwanyaji ya hiki kenye niko naongea. Msomee hiyo Marko 1:4.
Marko 1 mstari wa 4 nasema, ndio hapa, tazama.
Ndio.
Yohana alipotoka,
Soma vizuri. Yohana alitokea.
Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletayo ondoleo ya dhambi.
Ndio. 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 Ondoleo la nini? Kwanza kaka. Hatujamaliza, lakini nataka tusaidiane kwamba tunaona Yohana alitokea na kuja anafanya nini?
Alitoka na batiza.
Akikubatiza maandiko yanasema anaondoa nini?
Zambi ama kutoa
Kwa hiyo ukibatizwa na Yohana unaondolewa nini?
zambi
Na umesema kwamba aliyembatiza Yesu ni nani?
ni Yohana.
Kumbe Yohana akamuondoa Yesu nini?
Zambi dai.
Yesu alikuwa na dhambi.
Subiri nikwambie.
Mimi nasubiri.
Subiri nikwambie, pardon.
Mimi nasubiri.
Pardon, tena pole pole. Tena pole pole.
Ah, pole pole, pole pole.
Parce que usi contredire.
Hata kuntretia.
Tunasema hivi, wakati Yohana alikuya, wakati Yohana akasema hivi, kuna kuya mwenyewe pia nyuma yangu iko na mamlaka, lakini mimi sina haja hata kufungulia sanda lake.
Ah.
Wakati akasema vile, akasema hivi, bien sûr ilikuwa prévu que wewe unibatize. Wakati akamwambia hivi, bien sûr kama iliandikwa ke siku moja nitakubatiza. Wakati ambatiza sema yeye atabatiza kwa moto, atabatiza kwa moto. Yesu atapia kubatiza kwa moto ama kwa roho na kwa moto. C'est comme ça. So wewe usipende kuniambia ke
Ah, ngoja kwanza. Kaka, yawezekana hujanisikia vizuri. Samahani kidogo. Kiswahili nasema hivi, mimi sijaenda kwenye ubatizo wa Yesu.
ndio.
Bado sijaenda Yesu alibatiza kwa nini? Tatizo kwenye tuko kwenye unasema kwamba Yesu kabatizwa na nani?
Na Yohana.
Hatujaenda kwanza Yesu alifanya nini au Yesu alibatiza kwa nini? Sijafika kwanza huko.
Ndio.
Ubatizo wa Yesu tutakwenda huko. Lakini kwanza tukubaliane kwamba unatangazia watu kwamba Yohana akambatiza nani?
Yesu.
Na Yohana akikubatiza na kuondoa nini?
Zambi.
Maana Yohana akamuondoa Yesu nini? Yesu alikuwa na sikia la kesho sasa.
Sikia. Yesu
Yesu alikuwa na dhambi? Swali naulize hivi. Mwalimu ngoja akamrudishie kwa kidogo. Nisisahau haka kitu. Ndio nauliza swali. Je, Yesu alikuwa na dhambi?
ndio alikuwa na zambi. Hata kusaidia.
Poa.
Wanasema hata pole pole pole.
Waambie Wakristo vizuri.
Sikia, Yesu naye alikuwa na zambi.
Nasema hivi, waambie Wakristo wakusikie.
Subiri. Subiri nitasema. Yesu alikuwa na zambi kwa sababu kila kiumbe kivalao mwili nacho kinakuwa na zambi. Tunasema
Mmemsikia Mkristo?
Takbir
Allahu Akbar. Mkristo wa kwanza anatangaza kwamba Yesu alikuwa na dhambi. Sikia Qur'an jinsi inasema kwa Yesu. 19:19 Qur'an.
19:19 Qur'an.
Huyu ndio Mkristo.
Surati Mariamu.
Huyu ndio Mkristo wa kwanza hapa.
Mkristo wa kwanza nabidi aseme uongo kwa.
Unanifanyia fujo. Unanifanyia fujo. Ndio Mkristo wa kwanza anayetangaza kwamba Yesu ana dhambi. Muislamu atasema kwamba Yesu ana dhambi, lakini Mkristo huyo katangaza kwenye maiki Yesu ana dhambi juu kavaa mwili. Asikia Qur'an inavyosema. Aha.
Mimi nasoma kitabu kisiokuwa na shaka. Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Inasema malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Ah. Ndio. Malaika anakuja kwa Mariamu anamwambia mimi ni mjumbe wa Mola wako. Aha.
ili nikupe
Aha.
mwana mtakatifu.
Aha. Qur'ani inasema kwamba mtoto mwenyewe Mariamu atazaa ni nani?
Ni mtakatifu,
Mtakatifu ana dhambi.
hana dhambi.
Kwa hiyo Qur'ani inatuambia kwamba Yesu hana dhambi. Wewe unasema Yesu ana dhambi, tuambie ni dhambi gani Yesu alikuwa nayo?
subiri nikwambie, haiko usipende kutuambia ama ukapenda kunitangaza kusema mimi Mkristo kusema Yesu ana dhambi.
Yesu umesema.
Subiri nikwambie, hata fuyo haiko hivi nimesema. Juu inaonekana ke kufuatana vinyuko unaongea kwa sababu mimi napenda kutia mtu mapiège. C'est comme ça. Parce que haupende kujua ukweli na ukweli utaweza kufanya kuwe huru. Usipende kufanya débat kwa neno ya Mungu parce que neno ya Mungu abafanyake yako débat. Ubiri kitu fulani na nikikuuliza ulifanya hii mwaza, ulifanyizia mwaza kitu gani? Na mwaza nini?
Ndiyo.
Na unataka kujua nini?
Ndiyo.
Kama unasema ke bien sûr tuongelea sujet fulani, ile sujet tunaona ke bien sûr tutajifocaliser pale vile. Pas question kutuambia ke tudiski, pardon.
Sasa unajifocalize.
Haiko kusema ke tunagusa parce que tunachanganya changanya. Ama pale vile tutakuelewa parce que pale tukujua kwanza wewe unataka nini? Ama wazo yako kui mwaza iko nini? Biti yako iko nini? Haiko waza tufike hapa tuulize maswali. Maswali tatusaidia na kitu, lakini tunapenda tujue ulitualika hapa kunini na unataka ujue nini na muwazara ni nini? Parce que watu wengi wajue muwazara ni nini.
Sasa kaka, mimi naona kama vile pressure imekupanda. Jua hata ukiangaliwa ni kama vile unaanza kukasirika. Wakati wewe mwenyewe umesema kinywa chako kwamba Yesu ana dhambi, alafu unasema mimi nakutia mpesi. Mimi sijakwambia utangaze kama Yesu ana dhambi. Wewe ndio umejisemea kwa mdomo wako kwamba Yesu wako wewe ana dhambi. Nakwambia sisi Waislamu Yesu hana dhambi. Alafu baada ya kuona kwamba umeingia kwenye makosa, unaniuliza binti yangu hapa. Kwa hiyo binti mwenyewe alikuwa na bezoea ya binti alijua toka jana. Kwa sababu jana nimekuwa niko hapa na watu wakajua kwamba natangaza Uislamu hapa.
Kwa hiyo kuniuliza habari ya bite inaonekana kwamba mada umeikosa. Sasa wacha nikufundishe, nikusaidie kwenye swali lako, alafu nitakuja kujibu bite yangu ni nini. Hoja lako umesema kwamba Uislamu, je, mnabatiziwa na nyinyi juu Yesu alibatizwa? Na kuonesha kwamba haiwezekani Yesu abatizwe na Yohana kwa sababu ubatizo wa Yohana ulikuwa ni wa kuondoa dhambi. Kwa hiyo ukikubaliana na hiyo ya kusema kwamba Yohana akambatiza Yesu, maana yake unakubali kwamba Yohana akamuondoa Yesu dhambi. Oh, haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu kwanza Yohana na Yesu hawakuwahi kuonana. Information mimi nakupa. Yohana na Yesu hawakuwahi kuonana. Anashtuka kwa hiyo Mathayo 11:1-3.
Ha.
Kaka ameshtuka sana, nimemwambia kitu.
Hiyo nampiga kombora kabisa.
Kaka sikiliza, mimi nakwambia
Sikiliza, sikiliza hii.
Yohana na Yesu hawajawahi kuonana. Sasa wote niambia ni Yohana gani kambatiza Yesu? Aha.
Nasoma, sikiliza kijana. Ona kama ni fujo, hata sisi sio watu wa fujo. Mimi ni mtu mzima.
Ah, soma hiyo.
Sikiliza, inasema ikiwa Yesu alipokwisha kuwaagiza wanafunzi wake 12, alitoka huko akakwenda kufundisha na kuhubiri kati ya mji wao.
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio. Sawa. Ndio. Sawa kabisa.
Naye Yohana alipoyasikia huko gerezani
Ndio. Sikia, Yohana alisikia habari yuko gerezani,
matendo yake Kristo,
Akasikia matendo ya Kristo. Yohana yuko gerezani anafungiwa, akasikia habari za Yesu na yuko gerezani, akasemaje?
alituma wanafunzi wake kumuuliza,
Ndio. Ndio. Akatuma wanafunzi waende muuliza Yesu. Aha, wamuulize nini? Wewe ndio.
wewe ndiwe yule ajaye
Aha. Unaona Yohana yuko gerezani anafungiwa, anauliza hivi, wewe ndiwe yule ajaye
au tumtazamie mwingine?
au tumgoje mwingine? Mpe kwanza kaka mic. Kabla ngoja usimalize kitu. Mpe kwanza mic.
Yeah.
Yohana anauliza habari za nani?
Za Yesu
Yeye Yohana yuko wapi?
gerezani
Maana Yohana anamjua Yesu ama hamjui Yesu?
alimjua Yesu.
Pale kwenye andiko. Aisha mjua hajamjua?
Subiri. Subiri.
Ndio nauliza hivi pale gerezani.
Subiri kwanza, pardon.
Si ndio nasubiri na kuuliza kesho, ukiniambia nisubiri na kuuliza wakati. Nauliza hivi pale gerezani sasa Yohana anauliza anamjua Yesu ama hajamjua?
Alimjua Yesu paske alimjua Yesu, ndio mimi najua alimjua Yesu.
Kama nimjua aliuliza Yesu gani?
Ndio. Chunga. Hata nikwambie wakati Yohana aliingia gerezani, hapo alikushabatiza Yesu paske Yohana alisikia hapo alibatiza mbele Yesu, wakati alishabatiza Yesu ndio sasa Yohana kuwa na confiance.
Ndio nauliza. Okay, sasa yeye alimbatiza Yesu, alimjua au hakumjua?
Sasa ndio.
Sasa alimbatiza Yesu, alimjua au hakumjua?
Alimjua.
Akajua kama ndio Yesu.
Ndio alimjua.
Sasa ingia gerezani.
Paske ndio tena pole pole.
Oh, twende taratibu sasa hapo. Tunaenda pole pole. Kwa mimi na Yesu tumeonana hapa. Nimekujua na wewe umenitambua.
Ya mimi sikuelewa paske ulijua jina langu, mimi sikuelewa jina yako.
Ah, mimi sitasema kuelewana, nasema kukujua. Haukuniuliza jina ndio maana hakunijua.
Hapa tujuane kwa sababu kila mtu kuna lengo yake.
Mimi naitwa
Wewe unataka una shaba yako na mimi na shaba yangu. Kwa sababu mawazo yako na yangu ziko tofauti.
twende kulengwa ya Yohana, twende kulengwa Yohana na Yesu. Twende kulengwa Yesu na Yohana.
Ya
Kwa hiyo Yohana amembatiza nani?
Yesu.
Sasa mbatiza, sasa alijua ndio Yesu.
Ndio.
Mwenyewe ameshakuja.
Ya.
Hapo siko tuko siri hapo.
Tuko siri
Ah, Yohana anaingia gerezani, Yohana anaingia gerezani, anasikia habari za nani?
za Yesu.
Ni Yesu gani mwenye Yohana asikia habari zake na ni Yesu gani Yohana amebatiza?
Sasa pima
Pale kuna kwa kelele ya bure sana. Kaka, sikia kesi yangu.
ya.
Ni Yesu gani mwenye Yohana amemjua wakati anambatiza na ni Yesu gani ambaye Yohana anamuuliza kama wewe ndio Yesu unayekuja?
Jipe kwanza hii.
Hapo sasa.
Amen.
Kaka, pole pole kwanza. Hajafika kwa wakati wako. Yeye kama anashindwa
Hapa sisi tuna utaratibu fulani.
yake maliza.
Ukimaliza utashimama unaondoka. Kisha sisi tunabidi tunajongeza mtu hapa. Tukishamjongeza kabla ya nini inabidi tujuane naye. Sawa eh?
Kaka, swali kama utataka pana mic.
Si hapana Mike.
Sasa wewe
Kwa hiyo namwomba mzee wangu atumie si utaratibu. Subiri kaka, watumie utaratibu, isiwe kunyang'anyana vitu onekana ni fujo. Kwa hiyo yeye akimaliza anakupa maiki anayefuata, na akimaliza anampa mwenyewe anafuata. Tujikaze, tungane na dakika 15 hapa, tujitahidi tuone gisi tuzisherehe. Swali kwa hivi kaka, kwa haraka naulize hivi, ni Yohana gani, ni Yesu gani ambaye Yohana amembatiza akamjua wakati anambatiza? Na ni Yesu gani ambaye Yohana anauliza hivi, ndio ule Yesu anayekuja au tumgoje mwingine? Ndio swali.
Asante sana kwa kuniuliza ile swali yenyu. Sasa mimi tasema hivi, kama Yesu mwenyewe Yohana alikuwa anasema ni yule yule Yesu mmoja tu. Paske ni yule yule Mungu, ule Mungu mwenyewe alivala mwili. Paske tufuata hata kitabu cha Yohana chunga.
Maana Yohana alibatiza Mungu. Asione unaongeza.
Wewe ni mtu amalize uongo penda kusema sema.
Sio unaongeza uongo.
No, kusema uongo sitaki kuwa.
Mungu akabatizwa na Yohana. Kama sio kichani nini?
Tusome
Ona, tusikilizane. Kijana pita kwa kijana mjongee vile.
Jean chapitre 3 verset 3.
Aho.
Hii maneno kijana anasema, kabla ya kuisoma twende kwa utaratibu, tujue beat, tujue tunafundisha nini.
Ndiyo.
Hao watu wako pembeni, kazi yao wanaikala hapa ili waelewe. Huyu anayesema walikoji swali, kwanza jibu swali. Anakoja, sikiliza kaka, anakoji swali ifuatayo. Nasema Yohana alimbatiza Yesu, kisha wanatosha andiko katika Mathayo 11 aya ya kwanza hadi 4. Yohana, Yesu anapita yuko anaenda anafundisha. Yohana anatuma watu, mwende muniulizie kama njoo yule ama tumtarajie mwingine. Sawa eh? Wanakuuliza hii swali,